Dozen Selection.
Inakuwaje? Mimi ni Mchizi Kichizi, of course this time kupitia Dozen Selection. Of course leo ni moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho nimekutana nacho hapa. Niko na moja kati ya warembo ambao wanafanya poa sana kwenye game ya Bongo Flava na ni mgeni pia ambaye na of course najua utaweza kuenjoy kinoma noma. Nai, inakuwaje?
Poa, mambo.
Yaani unatuaminisha kwamba muziki sasa hivi ni mwepesi sana mpaka umeingia kwenye game mwenyewe. Kutoka kwenye video vixen mpaka kwenye muziki, kwamba kama muziki mwepesi sana.
Inategemea na unavyojipanga, na nafikiri ningekuwa nafanya mimi mwenyewe nisingeweza kufika hapa. Kwa hiyo kuna timu yangu nyuma, Akida OG, wananisupport, ndio maana niko hapa.
Okay.
Yeah.
Sawa. Muziki kwa Nai, hii ni kipaji cha familia au ni kwamba umeona kuna mtu amekuinspire kwenye muziki, mtu mkubwa ukaamua kuingia kwenye muziki?
Ni kitu ambacho napenda toka niko mdogo, of course.
Okay.
Yeah.
Sawa, wewe muziki unaupenda. Unaamini kwamba muziki pia unakupenda?
Ndio maana unasikiliza nyimbo yangu saizi. Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa, why imekuwa trap? Kwa sababu tulitegemea utakuja kilaini fulani hivi. Trap imekujaje kwenye muziki wako kwamba unatakiwa uanze muziki wako uanze kuimba trap?
Mi napenda sana hip hop. So kwa hiyo kivyovyote vile naweza nikafanya mambo ambayo yanahusiana sana na hip hop, trap, sijui nini hivyo ni vitu ninavyopenda, of course.
Okay.
Yeah.
Sawa. Nicki Minaj unamweka kwenye picha gani? Kwa sababu ni moja kati ya watu ambao tunaona design kama kwa Nai na Nicki Minaj kama vile kuna vitu vinaendana hapa. Anakuinspire sana.
Yeah, anani-inspire sana Nicki Minaj, Cardi B. Napenda yani rapper wa kike vile wanavyokuwa wana flow, lifestyle yao, yeah.
Okay. Sasa unatuahidi nini? Kwa sababu unajua kukaa kwenye game kwa msanii wa kike kwenye game hii kwa muda mrefu inabidi uwe na roho ngumu sana kama Lady Jaydee. Kwa sababu pia naye mwenyewe amesema kwamba kuwa kwenye game muda mrefu miaka 20 inabidi uwe na roho fulani hivi ngumu sana. Nai, hii imekuwa kwako ukoje?
Unajua kwenye maisha mziki tu ni kama kazi zingine. So kwenye maisha unatakiwa upambane, usikate tamaa, uendelee kufocus na vitu ambavyo unaona kwamba vitanifikisha mbali.
Okay.
Yeah.
Kipi ambacho kimekusurprise mpaka sasa hivi?
Kuhusiana na toka nimeingia kwenye mziki, surprise respond ya watu.
Yeah.
Respond ya watu ni kubwa sana. Watu wanaangalia sana video yangu, wana subscribe na watu wananitumia sana clip na posti na watu wananipongeza pia.
Okay.
Yeah.
Akida OG ilikuwaje? Nipe story kwanza. Yaani imekuwa kama surprise hivi, tunaona kwamba place imeitwa afu naye tena kuja anatambulisha nyimbo yake. Imekuwaje? Ilikuwa ni approach ya muda gani?
Approach haijatumia hata mwezi, nafikiri haijatumia hata miezi miwili. Tulikutana na JR Junior, kwa sababu bosi anapenda kusupport watu ambao wanaofanya muziki kama kwenye lebo yetu yupo Rhino, yupo Mkali Wenu, wapo na wengine ambao wako private kidogo bado kuyazungumzia. Kwa hiyo alivyonisikia sauti yangu, alivyosikia ngoma yangu, akasema basi we can do something.
Okay.
Yeah.
Sawa. Naye kuingia kwenye muziki ni kibiashara zaidi au kuonekana kwamba watu wasiseme kwamba huyu ana kazi gani mjini?
Kazi yangu naijua, mimi na ofisi, mimi ni CEO wa ofisini kwangu na Beauty Salon.
Okay.
Kwa hiyo na naendelea kufanya biashara, plans za biashara zipo nyingi.
Okay.
Kwa hiyo tofauti na hivyo pia mziki ni biashara, of course, yeah.
Okay. Okay. Ni mkataba wa kama miaka mingapi umesign na Akida OG, No More Jokes pia kwa sababu si ndio yuko ndani pia Akida OG? Miaka mingapi?
Ni private kidogo.
Okay.
Yeah.
Kumekuwa na shida ya mikataba kwa baadhi za lebo hapa Tanzania. Wasanii wamekuwa wakilalamika sana kwamba inakuwa katikati hapa hawaelewani, tunawashuhudia wakienda BASATA pia. Na hiyo mara kwanza sawa ndo unaanza kwenye muziki alafu unaambiwa unakuwa ndani ya Akida OG, No More Jokes. Uliweka mikakati gani ambayo kwamba mwisho wa siku tusikie kelele yote kuhusiana kwamba mkataba hujakaa sawa kwako?
Mkataba uko vizuri na hayo ni mambo ya private kabisa ya kiofisi. Nadhani si vizuri kuyazungumzia sana, lakini Akida OG wana mipango mingi sana na mimi na wanataka dadi wangu anapenda kusema nataka kumuona naye muone yule kule mawinguni.
Okay.
Yeah.
Mnyama mkali, kuna unakuwa star zaidi sasa hivi au sio, kuingia kwenye muziki? Of course najua unavyozidi kuwa star kuna vitu ambavyo unabidi kama vile unavibadilisha kwenye muonekano wako. Tusitegemee nini ambacho huwezi kufanya kabisa sasa hivi.
Vitu ambavyo havifai kufanya ndo sitoweza kufanya.
Okay.
Sijajua kwenye maisha kuna vitu vingi. Yeah.
MoniCentrozone ana msaada mkubwa sana kwenye muziki wako mpaka amekuinspire pia kuingia kwenye muziki.
Hapana.
Umeishi naye muda mrefu sana, kwa hiyo inawezekana pia yeye ni mmoja kati ya watu ambao wamekusaidia pia kupenda hii kitu.
Hapana, mimi nilikuwa napenda rap zake, ndio maana nilikuwa naimba, napenda kuimba, lakini kwenye msaada wa muziki wangu hana, kwa sababu hata hii nyimbo niliyotoa ilikuwa ina vipingamizi vingi sana, kwamba alikuwa hataki, akakataa kushuti, nishuti na watu wake kama S2Kizzy na Sanja. Kwa hiyo pia sipendi kumzungumzia wala sipendi kumuongelea.
Okay.
Yeah.
Lakini unahisi ana hofu sana na wewe sasa hivi kumeingia kwenye muziki, nafasi yake pia ile.
Yaani sijui about yeye, sijui about yeye na sitaki kujua. I don't want to know about Moni na hivyo. Yeah.
Okay. Ikitokea tunatoa milioni 50 hapa, au sio? Uongozi umekaa katikati, umeelewana, collab MoniCentrozone kashirikishwa na Nai, hii inakuwaje?
Kama ni management yake na management yangu imekaa.
Okay.
Sema hapana, sijui, ila I don't know, sijui.
Okay.
Yeah.
Unahisi chemistry haikai kabisa yani?
Hatuna chemistry ya kufanya kitu chochote.
Okay.
Yeah.
Sawa, makubwa yanakuja mengi, anajua yanakuja sasa hivi ambayo wengi tutashangaa. Target yako ni ipi sasa hivi kwenye muziki wa Kibongo Bongo?
Nataka watu walisikie sikio la hip hop, la trap. Kwa hiyo na target yangu ni watu kuwafikia vitu vizuri, so waendelee kunisupport.
Okay.
Yeah.
Page yako ya Instagram nikitazama pale kwenye bio pale sioni utambulisho kwamba Nai ni msanii official wa Akida OG, No More Jokes. Kwa nini imekuwa imechelewa au kuna utaratibu gani? Umenishtua kwamba upo kwenye lebo sawa, lakini kwenye bio pale kama tulivyozoea hatuoni kitu ambacho kinaonyesha kwamba ni utambulisho wa msanii wa Akida OG.
Imechelewa kwa sababu ya nanili ya yani tulikuwa tuna vitu vingi, tumetoa nyimbo yani hivyo, yani kwao nafikiri ni kitu cha kurekebisha tu cha dakika 0, ila tuko busy sana ndo maana, lakini ni kitu cha kurekebisha tu.
Okay.
Yeah.
Sawa, hivi uliwahi kuwaza kwamba unaweza kuwa unatembea na mabodyguard kiasi hichi, wengi kiasi hichi? Maana sije kuona na hizi mambo.
Nilikuwa nafanya mbona kwenye nini, kwenye nini, kwenye nanili nazoitwa nini? Shughuli hizi za mapati ya baadhi ya media. Yeah.
Okay. Sawa. Unatuaminisha kwamba video vixen haulipi kabisa Bongo, ndio maana mnahamia kwenye muziki huko.
Video vixen inalipa kutokana na wewe unavyojiweka, kwa sababu mimi mara ya mwisho nimeshoot video ya yule msanii ameimba I wanna look at you baby kidogo Katerina, kanipa mbona hela nyingi tu nimefanya.
Okay.
Yeah.
Utarudi lakini kwenye video vixen au ndo tayari tushamaliza?
Kwa sasa hivi niko busy sana, kwa hiyo nitadeal na mambo yangu. If ikitokea kuna deal nono imekuja milioni 10, mtu ataka kushoot na utakataa?
Okay.
Huwezi kukataa.
Unashobokea sana watu eh?
Sijajua.
Nasikia story nyingi sana bwana, unashobokea watu nini zile.
Sio watu, mtu. Ongea vizuri.
Mtu maarufu unashobokea nini?
Mimi simshobokei mtu yoyote. Wewe ongea, nenda kwenye point yako.
Okay. Point yangu ni kwamba kwenye verse ambayo Monica Chana kwamba kama vile ana yuko na Harmonize, alafu design kama vile wewe unamshobokea mwana mwingine pia.
Okay. Namshobokea pia, namshobokea Diamond kwa sababu ni mtu ambaye ana influence kwangu, namkubali and ananisupport hata sasa hivi ameposti kazi yangu, kwa hiyo fresh, hata kama angesema namshobokea si imekuwaje, yani ndio namshobokea.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa, mashabiki zako wasikie chochote kuhusiana na muziki wako na wategemee nini pia ambacho of course najua kuna makubwa yanakuja pia.
Nawashukuru sana, waendelee kunisupport, wa link up my YouTube channel of Nai Official, wa subscribe YouTube channel yangu, wasikilize ngoma yangu inaitwa Sio Size Yao. Pia kwenye page yangu ya Instagram official Nai underscore wataikuta pale, wanitumie clip, wafanye vitu vingi, wa support muziki kuenda kufika mbali. Pia napenda kuishukuru Dozen Selection, nawapenda sana.
Okay.
Yeah.
So, hakuna mtu yote ambaye anamhofia kwenye game sasa hivi?
Hamna anayemhofia, labda kama kuna anayenihofia.
Okay. Mtazama pale afu mwambie hakuna mtu anamhofia, labda kuna mtu anakuhofia pia.
Hakuna anayemhofia, labda kama kuna anayenihofia.
Okay.
Yeah.
Wana big time sana.
Nashukuru sana. Mimi nasaka do, busy nasaka mo, mchana nasaka do, wapite mbali Mario, no rititi no, madanga mjini no. Mimi ni mimi, yo, we ni nani, nyani, oh, mimi na denge denge, hivyo. Sio size yao. Go to subscribe my YouTube channel, Dozen Selection, you know.